Kuwatangazia wapenzi, wanachama, washabiki wa klabu ya Young Africans, kwanza kuwashukuru kwa mapokezi ambayo tumeyapata hapa Mwanza tangu tumefika, na pia tunapenda kuchukua nafasi pia kushukuru vyombo vyote ambavyo tumekuwa nao tukifanya nao kazi kwa pamoja, kwa maana ya chama cha soka cha mkoa, hali kadhalika wamiliki wa uwanja, vyombo vya ulinzi na usalama, na pia na uongozi wa klabu ya Young Africans ambao wako hapa Mwanza, kwa jinsi ambavyo tunaendelea na zoezi letu zima la kuiandaa klabu yetu ya Young Africans katika mashindano mbalimbali, hususan ligi kuu ya Tanzania Bara ambayo mechi ya kesho kati yetu na timu ya Mbao, na pia mechi ya Jumamosi, mechi ya tarehe 27 kati yetu na timu ya Pyramid. Tumekuwa tukishirikiana kwa mambo mbalimbali. Klabu ya Young Africans imekuwa ikizunguka hapa na pale kukutana na wanachama, kukutana na washabiki, kukutana na wapenzi, kukutana na wadau wa mpira kwa ajili ya kujadiliana mambo mbalimbali yenye lengo moja kubwa la kuweza kuhakikisha kwamba klabu ya Young Africans inafanya vizuri katika mechi yake kubwa na ya kihistoria katika nchi hii kati yetu na timu ya Pyramid. Lakini mojawapo ya jambo ambalo tumekutana nalo kwa kikubwa ni mojawapo la masuala ya viingilio, ambapo watu wengi wamekuwa wakishauri kwamba viingilio hivi viweze kwenda sambamba na jinsi ambavyo maisha ya Mtanzania jinsi yalivyo, na hususan ukichukulia kwamba klabu ya Young Africans ni klabu ya wananchi ambao wanakuwa na kipato cha kawaida. Hivyo basi klabu ya Young Africans kwa maana ya uongozi kwa kauli moja tumekubaliana na maoni ya wadau wa mpira wa kuweza kupunguza kiingilio cha mechi yetu kati yetu ni sisi pamoja na timu ya Pyramid kutoka Misri. Kwa kiingilio cha VIP kilichokuwa ni shilingi 70,000 sasa hivi kitashuka na kuwa shilingi 50,000, na kiingilio cha shilingi 50,000 kitashuka hadi shilingi 20,000 kwa maana VIP, na kile kiingilio cha mzunguko wa kawaida ambacho kwa ni shilingi 10,000 kitakuwa ni shilingi 7,000.
Kwa mchezo kesho mmejiandaaje?
Kwa mchezo wa kesho timu imejiandaa vizuri, tumefanya mazoezi na leo tumefanya mazoezi kama ambavyo mmeona ndugu waandishi. Kwa hiyo wachezaji wote wako katika hali nzuri, hakuna mchezaji ambaye ni majeruhi aliyoko kambini, na tumezidi kuongezewa nguvu na wachezaji wetu wengine wawili ambao kutoka katika timu ya taifa kwa maana ya goalkeeper pamoja na Makame. Hii yote ni kuzidi kuweza kuweka kikosi kipana kwa mwalimu kuweza kuwa na selection nzuri. Wachezaji wameonyesha kwamba wana hali nzuri katika mechi ya kesho, kwamba wako tayari kwa ajili ya kupambana. Tunaifahamu Mbao ni timu ambayo ipo katika ligi kuu ya Tanzania Bara, ilikuwa ina historia nzuri ya kuwa ni timu mojawapo ngumu katika klabu ya Yanga, lakini kutokana na kikosi cha Yanga kinavyozidi kuwa imara siku hadi siku, tunaona kwamba timu ya Mbao ni timu ambayo tutapambana nao vizuri, na tunapenda kuwahakikishia washabiki wetu kwamba uwezo wa kushinda Mbao ni mkubwa na tutafanya hivyo kwa sababu tuna lengo la kuweza kuzidi kujiongezea pointi 3 huku na pia kuweza kuonekana katika ligi kuu. Katika msimamo wetu tunaanza sasa kukimbiza ubingwa wa Tanzania Bara, na kama tulivyosema kwamba mwaka huu tunataka tuchukue ubingwa wa Tanzania Bara. Hatukuanza vizuri, lakini sasa tumeikamata ligi kuu ya Tanzania Bara na tunaanza kwa kishindo katika jiji la Mwanza.
Napenda kuzungumzia maandalizi ya mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo namba 70 kati ya Mbao FC dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo utafanyika Jumanne hii tarehe 22 mwezi wa 10 2019 saa 10 jioni. Napenda kutaja viingilio vya mchezo huo vitakuwa kama ifuatavyo. Kwanza kabisa kutakuwa na VVIP ambapo itakuwa ni shilingi 20,000, VIP itakuwa ni shilingi 10,000, mzunguko itakuwa ni shilingi 5,000, lakini kutakuwa na tiketi za watoto kwa maana ya Yoso shilingi 2,500. Na tiketi hizi zitaanza kuuzwa majira ya saa 5 asubuhi katika uwanja wa CCM Kirumba kwenye vyumba maalum. Hivyo wapenzi na wadau wafike uwanja wa CCM Kirumba kwenye vyumba vya kuuzia tiketi waweze kununua tiketi halali na kuepuka walanguzi au kuuzia tiketi ambayo sio halali. Tiketi halali inauzwa kwenye vyumba maalum kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Na milango itafunguliwa mapema kuhakikisha kwamba wapenzi wadau wanaingia mapema uwanjani kuepuka usumbufu. Tutakuwa na milango 6 ya kuingilia wapenzi na watazamaji. Hivyo basi tukishaanza kuuza tiketi na muda huo huo milango itakuwa wazi tayari kabisa wapenzi waweze kuingia uwanjani. Na kitu kingine, magari ya wapenzi na wadau mashabiki katika mchezo wa kesho hayataruhusiwa kuingia uwanjani. Hivyo ni vyema wapenzi na wadau wakaangalia parking sehemu nyingine ambazo ni salama ili kuepuka usumbufu. Kwa vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga kuhakikisha kwamba hawataruhusu gari lote ambalo halina stika maalum kuweza kufika uwanja wa CCM Kirumba. Tutoe wito kwa wadau wote katika jiji letu la Mwanza, mkoa wa Mwanza na mikoa jirani, wafike kwa wingi kushuhudia mtanange huu, kwa maana tunaamini kabisa utakuwa mchezo mzuri. Mbao FC wamejiandaa kuhakikisha wanatoa burudani safi Na kama ambavyo wamekuwa wakiona kwamba ni wabishi wa jiji la Mwanza, lakini pia Yanga Afrika wamejiandaa vizuri ukizingatia kwamba ni timu pekee inayowakilisha Tanzania katika michezo ya shirikisho ya CAF, michezo ya kimataifa. Kwa hiyo nadhani mchezo wa kesho hautakuwa polepole, utakuwa ni mchezo wa kukata na shoka. Kwa hiyo wapenzi wote watapata burudani nzuri, wafike kwa wingi ili kuweza kusupport timu hizi zikiwa zinapepetana katika uwanja wa CCM Kirumba. Na mwisho ni toe angalizo kwa mashabiki. Mara baada ya mchezo kumalizika, mashabiki hawataruhusiwa kuingia uwanjani. Hivyo vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga. Sasa si vyema tukaangalia burudani kwa furaha, alafu mwisho wa siku tena ukakiuka taratibu ukajikuta una vyombo vya ulinzi na usalama vinakuchukulia hatua. Kwa hiyo baada ya mchezo kumalizika, washabiki wote tutoke tu salama, milango itakuwa iko wazi ili tuweze kuendelea na ratiba nyingine, tusisababishe tatizo au uvunjifu wa amani ndani ya uwanja wa CCM Kirumba na nje ya uwanja wa CCM Kirumba. Na mgeni rasmi katika mchezo huo tunategemea atakuwa mshabiki namba 1 wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa John Mongella. Ataongoza wadau na wapenzi wa soka katika mkoa wa Mwanza kuweza kushuhudia burudani ya ukata na shoka ya mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara.
Subscribe MCL Digital.